Aje, kwani ni kesho? Ni kesho maze. Premier League inaanza kesho maze. After a long wait, after Euros, after matransfer, ligi inaanza kesho. Na leo tunataka kufanya tu predictions za the first weekend. Tuone kutakuwaje. Obviously kuna players wame come through, kina Sancho nani nani. Noma hii, noma hii. Hii itakuwa ligi moja tamu sana. Obviously Sancho ameingia, Grealish ameenda City, Arsenali wamebuy Nuno, wamebuy Ben White, Chelsea Lukaku. I think itakuwa noma, itakuwa noma, itakuwa fun, itakuwa tamu. Juu I think tena mafans wamerudi stadi, so itakuwa kali sana, itakuwa kali sana. So leo mimi nataka kupatia na predictions zangu za the first weekend, The first weekend of the season. Kutaendaje? Nani atashine wapi? Nani atakuwa wapi? Hizo ndo predictions mimi nataka kupatiana leo. Na tutaenda na venye kuna kaa, venye table inakaa, ndio? So predictions zangu za the first weekend. Friday leo Arsenal wanacheza na Brentford. Brentford ni newcomer. Niliona wakicheza friendly na United pale hivyo pre-season, katoka 2-2. Si wabaya, wamejipanga, wanaelewa hii game, lakini newcomers kwa ligi. Nitapatia Arsenal hiyo game, lakini nitasema both teams to score. Hiyo ndo prediction yangu ya game ya Friday. Saa 2 United wanacheza na Leeds. Wanacheza friendly pale hivyo pre-season. Lakini unajua ile kwa kupashana misuli. Lakini tena United bado wanajiform. Obviously lazima Varane aingie pale nyuma, sidhani ataanza, lakini lazima aanze pale nyuma. Naonaje? Both teams to score. Mi naona draw. Juu Leeds wamekuanga adversaries wa United kuanzia zile enzi za tene, enzi za Mark Viduka. Kama unakumbuka Mark Viduka. Tangu enzi hizo mazee. Leeds wamekuwa adversaries sana. So mimi napatia na draw hapo hivyo. Burnley na Brighton. Hizi timu unajua ni zile wa mid table tu. Hao wanakuanga tu pale survival, hawakuangi na moto ya kupanda ama kushuka. So hapo hivyo pia nitaita both teams to score na nitaita Burnley kushinda hiyo game. Chelsea wanacheza na Palace. Palace saizi Vieira ndo manager. Wako hivi hivi, ni timu pia mid table pale. Chelsea nao wanataka kuprove kwamba Champions League haikuwa fluke. So wata come through na moto. Napatia Chelsea, lakini nasema both teams to score pia pale hivyo. Everton wanagusa na Southampton. So Everton obviously coaches wamechukua Rafa pale hivyo. Southampton wamepoteza Ings, ameishia Villa after Grealish kwenda City. So kuna katimu pale Southampton. Unajua Southampton wanakuanga hard kiasi. So hapa hivi nitaita draw na both teams to score. Haya, Leicester wanacheza na Wolves. Leicester wamejiongezea pale hivyo kwa team. Siwezi kataa, wamejiongezea. Team poa. Obviously Wolves wali lose Nuno akaishia huko hivyo Tottenham. Lakini Wolves bado tu ni maspoiler. So hapa hivi pia naita spoiler alert, draw, both teams to score. Draw ya 2-2, acha tuseme hivyo. Okay? Haya, Watford Aston Villa mid table pale hivyo. Lakini Watford wamerudi tu, unajua walikuwa wametoka wamerudi. Obviously mafans kurudi stadi itawapatia motivation. Lakini I think Villa ni wa strong kiasi, so nitapatia Villa 1-2, both teams to score pia hapo hivyo. Haya, alafu Norwich wanacheza na Liverpool. Norwich wamerudi kwa ligi. Newcomers.
Watajaribu kujiprove pia. So Liverpool walikuwa na season mbaya last season juu ya mainjury, players wao wamerudi. Nadhani wanataka kuanza strong, lakini wako away. Norwich wanataka kuonyesha fans wao si fluke, tuko. Liverpool watashinda hii game, wapatie ka 3-1 hivi. Hiyo ndo prediction ya mine. Haya, Sunday kuna game mbili. Newcastle wanacheza na West Ham. West Ham last season walikuwa na moto towards the end of the season. Obviously Lingard alikuwa part of hiyo moto, but toa Lingard, squad bado iko. So wako strong sana. Na najua wangetaka kwenda one step ahead. So I think wataanza na moto sana. Newcastle walipata player wao ule boy wa Arsenal amesign deal nao, so bado wako waliponea na fluke sana last season. Hii bado napatia West Ham. Nasema West Ham watashinda hii game bao 2-1, both teams to score. Alafu game ya mwisho Sunday ni Tottenham wanacheza na City. Tottenham kumekuwa na story mob sana. Oh, la Harry Kane amekataa kutrain, oh nini, oh, yani kumekuwa tu na story mob. Jose Mourinho akaenda, Nuno akakam, wameuza ule defender wao mnoma, wameuza ile timu ya Olunga. Vitu mob. City nao Grealish ameingia, hawajapiga kelele mob hii season, hii pre-season wamekuwa chini ya maji, ni wa strong sana, lakini Tote obviously, spoiler alert tena nawapatia both teams to score. Hiyo nishaiweka hapo na itadraw hii game, na itadraw hii game. So basically nimesema game zote 10 both teams to score. Hiyo ndo prediction ya mai kwanza. Lakini nimewapatia nani atashinda, nani atashinda. Pia tupa predictions zako hapo hivyo kwa comments, kwa pages zetu, tuone ni aje ama vipi. JournalistwaMtaani sisi na tuenjoy hii season. So first predictions of the season za Premier League ndo hizo nimewawai. Nyinyi mnaonaje? Tumemalizia hapo na Premier League.